Get ugly, ama hii ni sasa ni ile mystery we'll never know.
Yeah. Ah, no. Like the way nimekwambia, sisi hatukuachana because of something special. Kenyans wanangoja wasikie, yani there's a very big reason as to why tulikosana. No. Tulikosana tu just like any other couples wenye wanaachananga. Mnafika point mnafeel, no, I can't, mi siwezi endelea. Ye pia na feel enyewe, because before tuachane tuliamua kupeana space.
Yeah.
Yeah, we had decided let's give each other space. But bado haikuwork. So by the time inafika place ya mnafeel haijawork, then you can, mnaweza achana tu kwa uzuri.
Yeah.
And that's why sisi hatukuachana kwa ubaya. That's why tuliendelea kufanya biz. Yeah.
Oh, okay. Alafu pia kulikuwa na nini, kulikuwa na ile time vitu zilikuwa zina happen online a lot, eh? So apart from the fact that Kibe alikuwa hapo akikuenjoy akisema utakuja kuachwa na you are stupid for doing business with your woman, kulikuwaga na ile time ingine pia kitu ilimekigi headlines ni 2023. Kuna mse alikuwa accused of wrecking relationship yenyu. Hii nilionaga kwa Mambo Mseto, sijui ka ulionaga hiyo article. Yeah, ulikuwa na feel nini ukiona hizi articles like watu wataachana, then at a certain point people started pointing at specific people? Yeah, so unacheki kama ya Mambo Mseto ulionaga? Yeah, ulionaga hiyo?
Ah, ndo nimeona.
Yeah. Uliona?
Ah, ndo nasema ndo nimeona.
No, ndio umeiona hivi. So hii time uko na feel aje kwa watu wajui? Neza soma ile kitu iko hapa ama una shida na?
Okay, mi sina shida now because I no longer work with them. I have a new betting company that I'm working with.
Yes.
So at the end of the day pia isikuwe ni kama like tuna, you know.
Yeah, hauongei mbaya. With this is not about the company, it's about the individual, eh?
Yeah.
So story kama hizi ukiziona ilikuwaje? What was the pillow talk after this?
Sasa unajua mi nilikuwa ndani, ningekuwa mimi pia niko nje kama fan mwenye naangalia kitu nikiwa kama fan, ingekuwa a big deal, but mi nilikuwa at the center of it. So Kibe hata akisema tutaachana, bro, labda hata ulikuwa unasema tutaachana, labda tulishaachana. So haikuwa big deal kwangu because sisi from the first moment we've known, tumejua vile relationship ina work. At some point mnaweza achana.
Yeah, mnaweza achana, especially mkiwa young.
Yeah, na si vibaya kuachana. The big thing sisi, by the way, we had ni kama wazazi wanaitwaje, like ni people we look up to, walikuwa wanatu prepare for hizi vitu.
Yeah.
Yeah, walikuwa wanatuambia anything can happen.
Oh, okay.
Yeah, but at the end of the day hii kitu ikihappen inafaa kuacha nyi wote mkiwa place poa.
Yes.
Yeah, and that's why leo hii so many people don't think that mimi tumeachana na event, maybe kuna mtu mmoja ameenda vibaya, but that's not the case. Sisi tuliachana kama mapenzi imeisha. That's one thing. The other thing, tumeachana kama in terms of business kila mtu ako sawa. Yeah.
Oh, kila mtu iko sawa. Okay. So and sasa ume rebrand, what should we expect from Director Trevor going forward? Bado utakuwa nyuma ya kamera ama utakuja mbele? Because pia kuna watu wanasema the fact ulikam tukakuona ndio ilileta shida, that unge maintain huko nyuma.
Ni Kibe ndio anasema hizo vitu, and I wonder like, kwani Kibe ananionanga wapi? Kwani yeye ananionanga wapi? Yenye pia mimi mwenyewe naonanga sasa sijionekani. Yeye ananionanga wapi? Mimi nishaikuwa tu kwa interview mbili. Bro, just 2 interviews. Na YouTube yetu nimepost video ngapi? So many. So if just 2 videos can make you feel like, no, this motherfucker is just everywhere. Eti naonekana sana, eh? You know? Like if just 2 videos can make you feel that impact, then bro, I can do, naweza fanya vitu mob. Ni vile mimi mambo ya kuonekana hizo sio vitu zangu. I had my own career yenye nilikuwa nataka kupush. This online thing was just part of my hustle. Ilikuwa kitu naifanya kama biashara.
Yeah.
Mimi vile umeniuliza like what my plan yangu ni gani, nilikuwa nishaanza kuwork on my next thing yenye nilikuwa nataka kufanya, yenye ni music videos, short films na vitu kama hizo.
Oh, okay.
Yeah, nilikuwa nishaanza kuwork on that. But right now nataka kwanza hii Kenya Online Media irudi back to where it was, because rebranding is not easy. Ita take time ku push things hadi zirudi mahali zilikuwa.
Yeah.
But at the same time Kuna training nafanya fanya, pia mambo ya music production ni kitu lazima uende mahali uive ndo pia ukam ku make difference.
Yeah.
For the longest time music videos zimekuwa zikishutiwa the same way.
Oh, okay. So unafikiria doing them in a different way.
Unaget?
Na nini kuinvest in film?
Yeah.
Like hii design ya kina Abel Mutua. Is it something you've also thought about ama you just want to do music?
Ni kitu poa by the way, but honestly to me in Kenya sijapata a way that you can sell the stuff and make like real money, because hata Netflix hailipi poa by the way. That's one of the things watu hawajui. Si eti inalipa do mob, but it's a good business.
Yeah.
Ukiona Abel anafanya inamaanisha ni kitu poa. Yeah, but for me heri hata ni invest in media more. Yeah.
Okay. And what's future nini unaonaje?
Future
Future traditional media?